Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan. Wa salawatullahi al-barri ar-rahim wal malaikati al-muqarrabin ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ali kullin wa sahbi kullin at-tayyibin at-tahirin. Allahumma ya dhal ma'ruf alladhi la yanqati'u abada wala yuhsihi ghayruka farrij 'anna ma ahammana ya arhamar rahimin. Waj'al allahumma nawayana khalisatan laka ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ayyuhal muslimuna almuwahhidun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika Uislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye yuaneemesha juu yetu neema mbalimbali, neema ambazo hazina idadi wala ukomo fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa neema zake ambazo ametujalia ni kurefusha umri wetu tukaweza kudiriki mwaka wa 1443. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba zama ni zenye kuzunguka tangu alipoziumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwamba mwanzo wa zama, yani mwanzo wa wakati, ukawa ni mwezi wa Muharram, yani mfungo nne. Mwezi huu ndio mwezi wa kwanza katika wakati na vile vile ndio mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Mwezi huu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa ndio mwezi bora baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, kwamba idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoziumba mbingu saba na ardhi, na muna katika miezi hiyo miezi minne mitukufu. Na kwa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba hii miezi mitukufu minne ni yenye kugawiwa katika ncha za mwaka. Akajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi wa kwanza katika mwaka ni mwezi wa Muharram, yani mwezi wa mfungo nne. Kisha akajalia mwezi mwingine katika miezi hii minne mitukufu ni mwezi wa Rajab ambao umo katikati ya mwaka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia miezi miwili mitukufu iko ncha, yani mwisho wa mwaka, yani mwezi wa mfungo pili na mwezi wa mfungo tatu. Watukufu wa Islam, mwezi huu ambao leo tumo ndani yake ambao ni mwezi wa Muharram, mwezi wa mfungo nne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani yake kuna matukio muhimu sana katika Uislamu, matukio ambayo yalikuwa yanadhihirisha athari ya Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowasili katika nchi ya Madina, aliwakuta Mayahudi wanafunga siku ya mwezi 10 ya mfungo nne. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa anajua akawauliza, ma hadha, yani ni kwa sababu gani mnafunga siku hii? Wale wakamjibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakaambia, yaumun salih, hii ni siku njema, siku tukufu. Najja Allahu subhanahu wa ta'ala fihi Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuokoa katika siku hii Nabii Musa alayhi salatu wassalam na watu wake ambao ni Bani Israil, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwangamiza Firaun la'natullahi alayhi. Kwa hiyo fanahnu nasumu, sisi tunafunga siku hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa neema hiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa. Basi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ana ahaqu bi Musa minkum, mimi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mwenye haki zaidi ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam kuliko hata nyinyi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hii siku akaifunga na vile vile akawaamrisha masahaba zake kufunga siku hii. Watukufu wa Islam, funga hii, funga ya Ashura, funga ya mwezi 10 katika mwezi huu wa mfungo 4, wanazuoni rahimahumullahu ta'ala wamejalia katika daraja tatu. Daraja ya kwanza ni kufunga siku tatu, yani kufunga siku ya mwezi 9 na mwezi 10 na mwezi 11, ambapo katika kalenda ya mara hii ya mwaka huu, mwaka 1443 katika nchi yetu ya Zanzibar itakuwa ni Jumatano na Alhamis na Ijumaa. Hii ni daraja ya kwanza katika daraja tatu za kufunga siku hii ya Ashura, siku ya yani katika mwezi huu, mwezi mtukufu wa mfungo 4. Na vile vile daraja ya pili ni kufunga siku mbili, yani mwezi 9 na mwezi 10, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano na siku ya Alhamis. Na daraja ya tatu ni kufunga siku moja peke yake ambayo ni mwezi 10, ambayo itakuwa ni Alhamis. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ninakunasihini kama ninavyonasihi nafsi yangu, tujitahidi insha Allahu Taala kufunga hizi siku. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, atakayefunga siku ya Ashura basi husamehewa madhambi yake ya mwaka mmoja kamili. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man wasaa ala nafsihi wa ahlihi yawma Ashura wasaa Allahu saira sanatihi, yeyote ambaye atafanya wasaa kwenye nafsi yake akajipumzishia siku ile pale ya mwezi wa Ashura, siku ile pale ya mwezi 10 ambayo ni siku ya Ashura, akajifanya takhfifu katika shughuli zake, akapumzika katika shughuli zake, na vile vile watu wake, kama ana mtumwa, ana watu wake ambao tayari anafanyisha shughuli mbalimbali katika maisha, ile siku ya mwezi 10 akafanya takhfifu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkunjulia katika mwaka wake mzima. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya wasaa katika matumizi yake ya vyakula vyake, basi ni kwamba awafanyie wasaa vile vile familia yake na nafsi yake, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wasaa katika mwaka wake wote mzima. Utukufu wa Islam, tujitahidini katika mwezi huu, mwezi ambao ni mwezi mtukufu sana. Mwezi wa mfungo 4 ni mwezi mtukufu, mwezi wa mwanzo katika mwaka wa 1443 kufanya toa mbalimbali ili tufikie katika hatua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kuturidhia na tuondoke katika ulimwengu hali ya kuwa ni wenye imani iliyo kamili. Tuondoke katika ulimwengu ilhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturidhia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khaira walhamdulillahi awwalan wa akhira.